Ninyi wanawake watiini waume zenu. Kuna wanawake wana mambo, nitaongea baadaye. Lakini upande wa pili anasema ninyi wanaume wapendeni wake zenu. Anajibu mmoja, unaona wanaume tabu, hata wewe mke wa pili. Waume wapendeni wake zenu. Mukishaoana ni jumla hiyo. Semaga ameni.
Amina.
Pole mama, ulipoolewa mmeo hakuelewi wewe. Pole.
Amina.
Na kwa sababu anaenda kunywa pombe ndio kabisa. Kwa hiyo ndoa ni gundi. Usipokuwa makini ndoa inaua. Kabisa, inaua. Nimeona kuna watu sasa tayari wananoa visu kuwa mke wake. Anaona sasa huyu mbona akiwa hapa atakuwa kama kiwingu, dawa huyu mama afe. Wengine mpaka ameweka sumu, hamjasikia kwenye mitandao. Wengine wamenoa panga kumuondoa mke wake hata mmezaa. Na hilo nasema mwanaume wa aina hiyo amelaaniwa, hana sifa yoyote, anaenda jehanamu, hafai. Sikiliza niwaambie, ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inahitaji kusimama imara.
Kweli.
Nje ya hapo ni shida. Kwa ndipo kuambia pole wewe mama ambaye ndoa imekaa vibaya. Baada ya ibada hii tuonane nikuombee.
Kweli.